Jana kamati za tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ilitangaza majina ya wachezaji ambao watawania tuzo za msimu huu wa 2022 2023. Watu wengi walioje kwa nini Aucho hajajumuishwa kwenye tuzo hizo kwenye eneo la kiungo. Watu waliohoji ni Ally Kamwe, Privadinho, Haji Sunday Manara pamoja na Jemedari. Lakini Oscar Oscar mchambuzi ni kama amewajibu hivi. Yeye amenukuliwa ameandika hivi: aliyestahili kuwa kwenye orodha ya kiungo bora ni James Akaminko, sio hata huyo daktari wenu wa mchongo Aucho. Lakini Fiston Kalala Mayele akamjibu Oscar Oscar kwa emoji ya kucheka kwa hiki alichokiandika Oscar Oscar kwamba aliyokuwa anastahili hapa ni James Akaminko na wala sio huyo Aucho ambao wengi wamempigia chapuo kwa nini hajajumuishwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watawania tuzo msimu huu. Fiston Kalala Mayele akawa amejibu kwa emoji ya kucheka. Lakini nikupitishe kwa kile alichokiandika Ally Kamwe. Yeye aliandika, unataja viungo watano bora wa msimu bila jina la Khalid Aucho, yani watano, unaanza 1, 2 mpaka 5, humuoni Aucho du. Lakini Priva yeye aliandika hivi, kwa hiyo Aucho hayupo kwenye orodha ya viungo bora, basi sawa. Lakini kwa upande wa Jemedari mchambuzi wa soka, na yeye pia alioji kwa ujumbe mzito, alisema James Akaminko hayupo, kiungo bora, mchezaji bora msimu uliopita Yannick Bangala pia hayupo. Wengine ambao kamati imeamua kuwa hawatoshi ni kiungo fundi kuliko wote kwenye ligi kuu kwa sasa James Akaminko wa Azam FC. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokijibu Oscar Oscar kwamba aliyestahili kwenye orodha ya kiungo bora ni James Akaminko na wala hata sio Daktari Khalid Aucho? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.